Kwa hiyo hiyo familia tunayoizungumza ni familia ambayo tunazungumza familia yenye mwili mmoja, si ndio jamani? Mwili mmoja. Kama ni mwili mmoja in terms of Biblia. Sasa unamjengaje huyu mtoto wako akaamini kama dini ni kitu ambacho ni cha msingi kwake? Mjengo wa kumjenga mtoto kama dini ni kitu cha msingi kwake, hakuna njia nyingine zaidi ya baba na mama kuhusika kama mwili mmoja katika kumjenga huyu mtoto. Kwa hiyo basi, mtoto huwa analelewa, na mtoto ambaye atatoka na atagraduate vizuri ni yule mtoto ambaye amepata malezi ya mama na baba wakiwa kama mwili mmoja, ikiwa baba anaonyesha nafasi yake na mama anaonyesha nafasi yake. Baba anaonyesha nafasi yake na mama anaonyesha nafasi yake. Hivi vitu vinakuja kujenga uasilia, kujenga mtazamo na kujenga kusudi la mtoto. Hivi vitu vitatu vikifanyika, hutapata tabu ya kuanza kupata shida na mtoto wako pindi anapoanza kuchangamana na wengine.